Leo ni siku ya mazingatio ya mambo mengi, lakini nataka tuzingatie khutba ya Arafa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Suratu Al-Maida aya ya 3. Mmoja katika Mayahudi alikwenda kwa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu na kumwambia kwamba ndani ya msahafu kuna aya, lau aya hiyo ingelishuka juu yetu Mayahudi, tungeligeuza siku ya kuteremka aya hiyo kwetu sisi kuwa ni sherehe. Sayyidina Umar alimuuliza Myahudi yule ni aya gani? Myahudi yule akaisoma aya ya 3 katika suratu Al-Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia yule Myahudi kwamba naifahamu aya hiyo, siku iliyoteremka, mahala ilipoteremka na wakati iliposhuka aya hii. Sayyidina Umar akasema aya hii imeshuka katika siku ya Arafa, katika uwanja wa Arafa, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisummarize, alitoa hutuba yake ya kuelezea kazi yote aliyoifanya ya dawa katika maisha yake ya utume. Watukufu wa Islam, hutuba ya Arafa ni hutuba ambayo kwamba imebeba dini yote. Siwezi nikaisoma hutuba ya Arafa yote, mimi nataka nisome kipengele kimoja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, ayuha nnas, enyi watu, isma'u qawli, naomba maneno yangu haya ya leo muyasikilize. Fa inni la adri, kwa sababu hakika mimi sijui, la'alli la alqakum ba'da ami hadha, huenda nisikutane na nyinyi tena baada ya mwaka huu, bihadha almawqifi abada, katika uwanja huu wa Arafa kabisa. Naomba mnisikilize maneno yangu ya leo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliuandaa ulimwengu msikilize, ili azungumze nao kwa mara ya mwisho, akamilishe risala yake kwa umma, awaachie watu amana ya dini, ili watu waishi kama wanadamu, waishi na imani, waishi wanufaike duniani, wakapate mapumziko makaburini, na kesho akhera waende wakapate pepo. Rasulullah amezungumza vipengele vingi, mimi nataja kipengele kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum, hakika roho zenu, damu zenu, miili yenu na mali zenu na uchumi wenu, haramun alaikum, hivi ni vitu vyenye heshima kubwa juu yenu. Heshimuni roho zenu, heshimuni heshima zenu, heshimuni mali zenu, heshimianeni, kwani hivi ni vitu vitukufu sana. Kahurumati yaumikum hadha, kama utukufu wa siku yenu hii, fi shahrikum hadha, ndani ya mwezi huu wa mfungo tatu, fi baladikum hadha, katika mji huu wa Makka mtakatifu. Utukufu wa mali zenu, heshima zenu, roho zenu ni kama utukufu wa Makka, ni kama utukufu wa mwezi wa mfungo tatu, ni kama